Tumefurahi kukuona. Tumefurahi sana.
Yes.
Maanake picha yako ina trend.
Picha yangu ya uwanjani. Sasa mnataka nicheke ndugu zanguni?
Hawezi kucheka.
Dakika ya 88 matokeo yako bila bila. Mnataka picha yangu nipigwe na tabasamu?
Ah, papa.
Hapana bwana. Mimi Yanga ipo kwenye damu yangu ndugu yangu. Mimi Yanga naipenda kweli kweli. Yaani Yanga ndiyo furaha yangu ya kwanza duniani. Kwa hiyo inapokuwa Yanga ifanye vizuri, roho yangu inaniuma kweli kweli. Kwa hiyo ile mechi mpaka nafika dakika ya 88 roho yangu ilikuwa kwenye matatizo makubwa sana. Kwa sababu unajua kuna zile siku mbaya kazini, ndio ilikuwa siku yetu mbaya sisi kazini. Hatukucheza kwenye kiwango chetu cha 100%. Mimi nimezungumza na wachezaji wote baada ya ile mechi na nimewaambia laiti kama tungerudia hata 60% ya performance tuliyoonyesha dhidi ya Al Hilal Omdurman kule Mauritania, yule Mwarabu alikuwa anakufa Benjamin Mkapa. Lakini sasa ndiyo moment za football. Watu wanaweza kuamka vizuri leo, kesho wakaamka vibaya. Ukishakuwa kiongozi unatakiwa ujitofautishe sasa na mashabiki. Unazungumza na wachezaji, mnaeleweshana na baadaye mnakwenda mbele, kwa sababu ndiyo football. Football mkianza kulaumiana hakuna mnachoweza kubadilisha. Kwa mfano sasa hivi hapa tuichambue ile mechi hata wiki nzima, hakuna tunachoweza kukiongeza au kukipunguza. Yaliyotokea yameshatokea na matokeo yamebakia vile vile.